Judiciary imesema kwamba Azimio ndio majority. Kama hujatosheka na uamuzi wa koti ya chini unaenda wapi? Unaenda kwa appeal court. Lakini sasa speaker anaweza kuact kama appeal court. Speaker ametoa uamuzi wa kuoverturn uamuzi wa mahakama ya chini. Yaani speaker amejifanya yeye ni appeal court. Kwa hivyo mimi nasema hivi, hii mambo ambayo Wetangula amefanya ni mambo tunaita impunity. Impunity, disobeying court orders.
Ile uamuzi ambao umetolewa ya kusema hao wengine ndio majority, ati wanatuambia sasa ati bunge iko na nguvu kushinda nini? Kushinda mahakama. Utepetevu huwa katika serikali zetu, serikali kuu na hizi zingine bunge, hiyo ndio tunakataa, nasema lazima tujitambue, tu come up na solution ya bunge la mwananchi na Kenya nzima.
Hizo struggle zote wanabunge ndio huwa wanaanza. Hata hii struggle ya kuanzisha, hata hii struggle ya kusema koti ziheshimiwe, tutaanzisha hadi Kenya ipone na tuweze kusonga mbele pamoja. Na mimi sisemi hivyo ati juu ODM ama Azimio ndio imesema, koti imesema ati hao ndio wanafaa kuwa na majority leader. Nasema hivyo kwa sababu koti zetu zinafaa kuheshimiwa.